Adabu lintiali, adabu za kuvaa viatu. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha intaala ahadukum, pindi anapovaa viatu mmoja wenu. Idha intaala ahadukum, pindi anapovaa viatu mmoja wenu. Kadhalika itaingia anapovaa makobadhi, anapovaa mabuti, anapovaa kanda mbili, champali. Idha ntaala ahadukum, pindi anapovaa viatu mmoja wenu, falyabda bilyamin, basi na aanze kwa kulia. Falyabda bilyamin, na aanze kwa kulia. Qala ahlul ilm takriman laha, kwa ajili ya kukirimu huo upande wa kulia. Falyabda bilyamin, na aanze kwa kulia, kwa maana aanze kuuvika hicho kiatu mguu wake wa kulia, sawa eh? Takriman laha, kwa ajili ya kuukirimu huo mguu. Wanasema maulama, kwa nini hapa tumeambiwa tuanze kuvaa kwa kulia? Ha? Kwa nini cha kulia kinatangulizwa wakati wa kuvaa? Pana maelezo mengi wanayataja maulama, lakini maneno mazuri zaidi katika hadithi hizi ni wale waliosema anna hadha ta'abbudiyun mahdh, jambo hili ni la kiibada moja kwa moja. Tumefundishwa utaratibu huu taabudan, kwa ajili ya ibada. Haya ndio maneno makubwa yaliyoonyesha hikma. Wengine wakasema ameambiwa aanze kwa kulia kwa sababu minat-tayyibat, huko kuvaa ni katika vizuri, wazina, na ni katika kujipamba. Kuna wale wasema hivyo kwa sababu kuvaa, wazina na kujipamba ni katika mambo mazuri. Kwa hivyo kuanza kwa kulia fihi tafaul, ndani yake pana kutafuta baraka. Atafaul ni kinyume cha atashaul, kujitia mikosi. Kuna kujibashiria baraka kwa kuanza kwa kulia kwa mambo yako yawe ya kheri. Kadhalika wanasema lianna ashab al-yamin hum ahlul janna, kwa sababu pia watu wa kuliani ni watu wa wapi? Ni watu wa janna, ni watu wa peponi.